Imewekwa kati sare dhidi ya mkongwe Chichi Mawe.
Yeah.
Tuambie ilikuwa ni mechi ya namna gani?
Mechi kwa upande wetu haikuwa mechi rahisi kwa sababu jamani, bondia mzuri, mkongwe, ana experience na ana kila kitu cha ngumi. Kwa hiyo haikuwa rahisi, sema namshukuru kocha wangu Lama Jaa pamoja timu yangu Nagos Camp, usimamizi mzuri wa meneja wangu Garibu, tumeweza kukaa kambini muda mrefu na tumeweza kumpiga nadhani wa Tanzania wote wameona kupitia Azam TV burudani kwa wote. Watu walikaa vibanda umiza kwa walikuwa wanasubiria shangwe, mpaka sasa hizi watu wamefunga show. Sema haijatuangusha, bado tunarudi kazini.
Unaonekana kama hukubaliani na matokeo. Ni nini sababu ya hilo?
Mimi nimeheshimu matokeo ya kamisheni washaamua. Sina doubt yoyote, ishakuwa draw, lakini naamini kwa Mwenyezi Mungu nimeshinda. Au watu walioangalia wameona kabisa kwamba mzee alikuwa mdhaifu raundi zote na tumeweza kumpiga raundi zote.
Sababu ya kutopata knockout ilikuwa ni nini?
Ni bondia mzuri kama nilivyosema hapo awali, ana experience na ana kila kitu cha ngumi. Sio bondia wa kumbeza, ana nguvu, ana footwork nzuri, anakataa ngumi. Kwa hiyo ni mambo yalikuwa ni mahesabu zaidi.
Alipobadili viatu hakuona kama ndio ilikuwa sababu ya wewe kumaliza fight?
Haikuwa sababu, kutokana na alivyochange viatu pia imemfanya kaongezeka urefu tofauti na kiatu alichokuvua kama ulikiangalia kiatu chake, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu.
Zungumza na mashabiki wako sasa.
Kikubwa napenda kuahidi mashabiki zangu bila kuchoka kwamba tunarudi tena kambini, tunajiandaa kwa bondia yoyote Tanzania mwenye uzito wangu. Akitaka nipande nitapanda, akitaka nishuke nitashuka. Bondia yoyote Tanzania, mapromota nipeni bondia yoyote Tanzania.
Alimaliza na dhidi ya Saidi Bwanga.
Yes sir.
Na shughuli Saidi Bwanga akashinda. Yeye akaonekana kama hakukubali matokeo.
Yeah.
Kwenye hiyo kuna Saidi Bwanga hapo.
Yes sir.
Uko tayari kuwa naye?
Niko tayari kwa bondia yoyote Tanzania. Ikiwezekana kupanda nitapanda, kushuka nitashuka. Mapromota kwao milango iko wazi, waje watie mzigo. Bondia yoyote.
Asante sana.
Yeah.